Haya.
Habari yako ndugu?
Salama kabisa.
Hapa ni kwa dada Sharon.
Yeah, kabisa.
Oh, asante. Kwa majina ni Pastor Sam. Mimi nahubiri katika kanisa la Peace Church.
Oh, okay, nimesikia akikutaja.
Sasa nimekuwa nikitaka kuongea na wewe ndio bwanake dada Sharon.
Kabisa ni mimi.
Wajua dada Sharon, she's one of the very committed Christians tuko nao pale kanisani. Wajua anaimbisha kwaya kanisani, anaosha, anapanguza viti asubuhi ka on Sundays. Na anasaidia pia wazee ambao hawajiwezi, wanawake na anawasaidia, lakini sasa jana tukiwa kesha I noticed ni kama uso ilikuwa imepigwa. Na sasa kwa sababu najua dada Sharon either ako kanisani ama ako nyumbani, na kanisani hatujakuwa na tatizo, nikadhani labda umekuwa na shida za kinyumbani, unajua shida za nyumbani ziko, ndio maana nilikuwa nataka kuongea na wewe. Tafadhali, tafadhali, kama kuna tatizo lolote tuongee.
Umemaliza? Nakuuliza umemaliza.
Le,
Sasa tunaongea kuhusu Mama Brayo, bibi yangu, si ndio? Mwenye unaita Dada Sharon, si ndio?
dada Sharon.
Mimi namjua vizuri sana, tumeona naye for long hapa, si ndio? Sasa yeye kwa hii area yote akona vita na kila mtu. Eh? Kila mtu amekosana na Mama Brayo. Unasikia? Hata hizo mabraces unaniambia, unajua aliyekuwa na mtu? Unajua aliyekuwa na maneighbors hapo? Unajua alienda akachokoza akaweka hizo mabraces. Sasa na akikuja sasa unafikiria ni mimi. Sasa ona kazi yenye nafanya. Anasimamia mimi nikifua nguo hapa hivi. Hizi ni vyombo ziko hapa. Kila kitu. Nyumba ni mtoto ako huko nje anangoja nimuoshe. Mimi Mama Brayo ameamka hapa ameenda. Sasa mimi nastahili kufanya nini? Eh? Sasa kwa kanisa yenu ndio mnafunzana hivyo.
Hapana, hapana.
Nakwambia Mama Brayo ni shetani.
Sikia ndugu.
Acha nikwambie pastor. Si umejitolea kwa kuja hapa kwangu. Acha nikwambie ukweli. Mama Brayo anajifanya uko venye ako holy. Na hapa kwangu anani mistreat, ananionyesha venye nataka, hanipatie hata heshima hata kidogo. Kama ni wewe pastor, ona hizi ni nguo. Si hii nguo ndio si ndio nakuja nayo kanisa.
Kweli.
Hii ni t-shirt ya Brayo. Mimi ndio nastahili kuwa nafua. Sasa hizi mimi nimetoka job, nimepata ka time kidogo na mimi nastahili kufanya hivi.
Hapana, lakini
Unaona?
tulia, tulia ndugu, tafadhali. Nilikuwa nasema hivi kwa sababu mimi naelewa labda ni mgonjwa ndio maana wamsaidia majukumu ya nyumbani.
Hapana, si mgonjwa wapi? Yeye aliamka akaenda. Ona hata vyombo. Ameniachia hapa mimi nioshe. Yeye ameenda kutembea, nikimuuliza anaenda wapi, anaanza kunifokea maneno hapa amenikasirikia.
Mama Amina, mambo? Poa, ndo nimeingia kutoka pale nilikuwa. Sawa, nitakutafuta, nimechoka.
Pale.
Nitakutafuta baadaye, sawa?
Jificha hapo, jificha hapo.
Bye.
Jificha hapo.
Tuongea baadaye, sawa? Ah, bye. Jamani Amina. Jamani, Facebook leo kumewaka moto. Maskini toba, toba. Baba Brayo, hujamaliza kufua. Vyombo vya jana hujaosha. Umesafisha nyumba? Umesafisha nyumba na kuuliza swali sujibu.
Okay, si nitasafisha tu. Nitasafisha nyumba, nitasafisha.
Brayo yuko wapi? Umemwosha Brayo?
Nitamsafisha. Nitamsafisha.
Lakini wewe mwanamume una shida gani? Nguo hizi kidogo zimekushinda kufua. Mwanzo mbona atakufua duve yetu na tutajifunika na nini?
Mimi sikuwa najua ni nguo gani zinafaa kufuliwa.
Saa 10 hujamaliza kufua, hujaosha vyombo, hujatengeneza nyumba, mtoto hajaoga. Nani atafanya hizo kazi zote?
Sinasema Mama Brayo mimi nitaosha.
Utaosha saa ngapi?
Mimi sina machine kwa mkono.
Kutoka asubuhi umekuwa ukifanya, oh, ulienda umbea eh?
Ubaya gani? Mimi umenipa mimi nilienda job nikatokea sana nikaona nifue.
Kutoka asubuhi umefanya kazi gani? Kutoka asubuhi umefanya kazi gani? Kwa hivyo kama ulienda job nifanye nini? Kidogo hivi ndio zimekushinda.
Sasa kama ni kidogo si ungenisaidia kufua tena.
Ah, tusijibiane, nimekuuliza swali, hizi nguo kidogo ndio zimekushinda kufua? Mbona uko mvivu siku hizi wewe mwanamume lakini? Mbona uko na uvivu?
Sio na uvivu. Tunastahili kusaidia.
Umeshindwa kufua, umeshindwa kupika, umeshindwa kuosha vyombo, umeshindwa kuosha mtoto. Wataka kufanya nini? Kushinda umekaa kwa TV kama wale wanaume wengine kule, si ndio?
Wewe umefanya nini?
Usinikompare mimi na usinijibie na usinikompare.
Sasa nikuulize, acha nikuulize swali moja.
Nimetoka shughuli zangu huko.
Nisikize Mama Brayo, nikuulize swali moja peke yake.
Sitaki maswali.
Sikiza. Kwa hii kanisa yenye unaenda, hivyo venye unashinda ukajifanya hapo mzuri unaenda kwa kanisa.
Baba Brayo.
Nikuulize swali moja. Pastor wenu akisikia hii kazi yote mimi nafanya venye unani mistreat hapa, anaweza sikiaje?
Very good Baba Brayo. Sasa ulikuwa mtaje pasta ndio nisikie vibaya ama nifanye nini? Nisikize Baba Brayo na unisikize vizuri. Huyo pasta ambaye unasema pasta akikuona Mama Brayo ukifanya hivi kwa mume wako atafikiria nini huyu pasta? Pasta anajua nini kuhusu ndoa? Pasta miaka nenda miaka rudi yuko mbele ya kanisa, oh, njoni waombe mpate wanaume, njoni waombe mpate wanawake, lakini hana bibi. Kanisa hiyo yote ameshindwa kuchagua bibi. Pasta mwenyewe ukimuona ameng'ara, njoni waombee, sijui mpate pesa, mnunue magari, muweze kwenda shule. Pasta hana hata gari. Yoishi nyumba kodishwa kule, nyumba nyingine sijui hata yakaaje. Pasta mwenyewe mbona unasema sijui pasta sijui nini, sijui pasta akikuona, pasta mbele ya kanisa ni pasta. Lakini nyuma ya kanisa utajuaje ni shetani? Utajuaje hata mwenyewe pasta labda anakuja kati ya mke wako alafu hapo anza kusema sijui pasta, sijui pasta. Baba Brayo, achana mambo ya pasta. Kutoka Monday mpaka Friday mimi ni mke wako. Saturday mimi ni mama wa kawaida mwenye. Jumapili mimi ni mama wa kanisa, mama wa kuomba na kufunga. Nisikie mama wa kufunga. Sasa nisikize. Na unisikize vizuri. Wacha kunipandisha pressure kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku pressure. Nakupa 1 hour. Hizi nguo ziwe zishamalizika, hizi vyombo ziwe zishaoshwa, nyumba ishasafishwa, Brayo wangu ashaoga. Alafu usinioshe duvet, usioshe, usioshe. Ingize ndani kule ni ya kujifunika. Alafu Baba Brayo, Mungu wangu. Hizi ni nguo zangu umechanganyisha na shiti.
Sasa kitafanya aje? Sasa Mama Brayo, hii ni nguo yako ya kanisa, si ndio hii?
Wewe nyamaza. Nyamaza.
Hizi ni nguo za watoto.
Nyamaza. Nyamaza. Nisikuje nikakutandika. Nipate umalize hizi kazi. Naenda kupumzika, nimechoka, nimechoka, nimechoka jamani, nimekuwa na siku ndefu. Ah.
Dada Sharon.
Pastor. Pastor, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Na wewe mchungaji wangu nakuamini sana kanisani, alafu what is this?
Bwana asifiwe Pastor. Jamani Pastor, tulikuwa tutaniana baby. Sio tulikuwa tu act.
Nasikia mpaka ukisema sijui mimi nakufunga sina bibi mara nyumba. Yaani
Mimi mtumishi wa Mungu nikasema hivyo.
nilikuwa hapa nasikiza kila kitu.
Aya. Baby, wewe usimwambie tulikuwa tutafanya ile tutajaribu ku practice kitetu na si huyu pastor ni pastor yule mwenye tumemtunga wenyewe.
Nimesikia, nimekuwa hapa ni
Kweli nani?
Mpaka nasikia roho ya umma jamani.
mimi ukasema mimi mambo yangu, nasikia mwanawe wewe.
Oh, pastor.
Oh, dada Sharon
Huyu mwanamume, huyu anikwambia nini?
Umeona, umeona. Ona kujifanya. Ona, ona.
Mwanamume amekuwa hizi bruises nimetoa wapi kama si hiyo nipiga?
ameniambia wewe
Mbona nani akupiga?
Pastor
hapana, hapana ndugu,
Nani akupiga?
ona, pastor ona, pastor ona, pastor
tulia, tulia,
Mimi
ona, ona,
tulia.
nikakupiga.
ona, ona, pastor.
Hapana, tulia.
Ona vile amesimama anataka kunipiga.
Hey. Sasa ona nilikwambia.
Dada Sharon, wataka kuniambia eh?
Jamani pastor.
Maneno ambayo tulia, tulia.
Ona nilikwambia kujifanya. Nilikwambia basta.
Ah.
Ona, ona, ona. Ona, ona, ona.
Tulia, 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 tulia dada Sharon.
Muone, muone.
Tulia.
Pastor.
Tulia.
Pastor. Yaani huyu mwanamume leo hii ameteka mwana jicho. Pastor, tumekuwa tukifunga na kuomba sababu ya mume wangu. Leo hii na macho yako umeona kitakunipiga. Jamani pastor, pastor tunataka tufunge na tuombe tumuombe.
Lakini ndugu, tafadhali.
Pastor,
Jamani,
Lakini dada Sharon,
sasa fanya pastor, fanya aje?
mpaka nasikia naumwa pastor.
Fanya aje pastor? Uliza maneighbors wote utajua ukweli.
Pastor wewe, alafu wana shida moja. Hawa ni maneiba wote hawa. Kila saa nawapata wameketi wanapiga umbea. Ananisengenya, anafanya mpaka majirani wananichukia.
lakini dada Sharon, mbona wamkemea? Wajua mimi nimekuwa hapa nimesikiza yote.
Sababu pasta nina uchungu. Leo ni siku yake hajafanya kitu. Alafu ikifika saa 1 ataniacha nifanye kila kitu. Kesho arauke kazini aniache nikisafisha.
Ndugu, tafadhali. Kuna venye tunaweza ongea tu.
Jamani.
Si vizuri kumpiga.
Pasta wewe nenda, tutakuja.
Si vizuri kumpiga.
Nenda.
Hata naona
Tuongee sahi pastor. Kama kuna kitu
Mimi pasta
kuna venye
tunaongea, pastor.
ulinifundisha kuomba na kufunga. Na bado namwombea na kumfungia mama wangu hajabadilike.
ni kweli, ni kweli. Lakini fanyeni hivi.
Pastor, kama kuna kitu tunaongea, tuongee sasa hivi. Sababu ukiniachia
Naona muda
Pasta nenda.
mwanamke hapa.
Pasta nenda, tutakuja
sina muda, tafadhali mtakuja.
Wewe umeona huyu mwanamke, wewe umemuona vile umesikia.
kanisani. Wewe acha kuniwekea chumvi kwa pasta, wataka nichukie.
Mtakuja mkiwa wawili. Mtafuta hata kama ni kesho mkuje. Sasa sina wakati, kuna meeting.
Jamani pasta nasikia kuumwa na roho. Pasta wewe nenda.
Tafadhali mkuje, sawa?
Nenda pasta, tutakuja.
Usimpige.
Pasta bye. Wewe nyamaza, wewe nyamaza, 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 nyamaza. Ulikuwa mwambia pasta afanye nini? Ulikuwa mwambia afanye nini?
Abraham umefika mpaka kunipiga.
Baba Brayo yake unanifikisha mahali hata sidhani nitawahi fika. Sikiza Baba Brayo na unisikize vizuri. Nimekwambia saa 11:30 nipate hizi nguo zimeisha, nipate zile vyombo visafi, nipate mtoto ameoga na mezani kwa kusafi.
Niangalie, niangalie. Stupid.
Mama, kanisa kitu gani? Hizi manguo sioshi.
Na nakusikia ukiongea ama nasikia nini?
Ha?
Fua hizo nguo, acha mdomo mdomo.